Wakati walikutana Kawangware,
Walikutana na Mackenzie Kawangware.
Mackenzie Kawangware, wewe unakubali kuzika mtu ule hujui kwao, ule mjui ni nani na anatoka wapi? Nani aliandika hiyo permit ya kuzika hiyo mtu? Na nani alisema watu wakikufa watu wanazikwa kwa kaburi moja, watu saba, tano, 10? Unazika umbwa ama unazika watu? Swali yangu ndio hiyo. Kama Mackenzie ni mzuri.
Asante mtazamaji wangu ninayekuenzi hii leo. Kama sio Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kuamka asubuhi, basi singeweza kupanda milima na mabonde kuweza kuletea simulizi kutoka vijijini hadi mijini. Hii leo nimetembea eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega. Butere ni mojawapo ya maeneo bunge 12 katika hii kaunti ya Kakamega. Na kilichonileta eneo bunge hili la Butere haswa hii leo ni kuweza kuzungumza na babake Zablon wa Yesu ambaye hapa nyumbani anafahamika kama Zablon Atanda. Niko naye na babake hapa. Zablon wa Yesu ni mmojawapo ya wale watu ambao waliweza kukamatwa eneo la Shakahola, akisemekana kuwa yeye ndiye msaidizi wa karibu wa Paul Mackenzie ambaye kwa sasa ametuhumiwa kuweza kusababisha mauaji ya watu zaidi ya 100. Na sasa hivi wacha niweze kuzungumza tu na babake atueleze kwa kiduchu tu yale mawili matatu anayomfahamu kuhusu mtoto wake na mtoto wake alitoka hapa siku gani. Karibu sana mzee. Umesema unaitwa nani tena?
Cleopa Atanda Lihoywa.
Cleopa Atanda. Zablon wa Yesu ni mtoto wako?
Zablon wa Yesu, hiyo ni jina ya kipatiso ya dini yao na hiyo ya Kihola hiyo. Yeye anaitwa Zablon Atanda.
So Zablon Atanda ambaye unasema ni mtoto wako, ni mtoto wako wangapi?
Mtoto wa?
Ni mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wa watatu kwa vijana. Ni kitinda mimba. Wa boma langu hivi.
Okay.
Yes.
Zablon alikuwa ni mtoto wa aina gani wakati alikuwa anakuwa?
Alikuwa mtoto muungwana mzuri sana. Anapenda neno la Mungu. Alikuwa muombaji kwa dini ya UPC. Yes. Kutoka zamani. Na sisi pia. Sasa wakati alipinduka hii mambo, asikujua naye alipata wapi hii dini ingine hii. Yeah.
Yeye mwenyewe akiwa mdogo, unajua wakati mtoto anakuwa mdogo hadi mpaka hata anakuwa mkubwa, akiwa kidato cha kwanza, I mean, shule ya msingi, shule ya upili.
Yes.
Alikuwa na dalili za kuwa ni mtoto mwenyewe, alikuwa na ndoto gani? Tuanzie hapo.
Very good. Huyo kijana yangu niliambia wewe, mtoto alikuwa mtoto mzuri. Hakuwa mtoto naonyesha ugaidi ama umang'aa ama mambo ya wizi, hapana. Alikuwa mtoto napenda mambo ya Sunday school, kuomba nini whatever. Nikamsomeza. Akaanza shule ya Lukohe Primary School. Akasoma mpaka standard 8. Kumaliza standard 8 akaenda secondary school, Khwisero Secondary School. Akasoma mpaka form 4. Akamaliza shule vizuri. Tukakaa naye hapa kidogo. Tukakaa naye hapa. Wakati mama yake mzazi alikufa, hata kaburi ya mama yake ndio ile. Haya. Ndio akatoka kawaida kuenda kutafuta kazi.
Kibarua.
Kibarua. Wakati alitoka akaenda kutafuta kibarua Nairobi, akakaa huko, akakaa huko, akaoa. Akaoa bibi. Saa hizi ana bibi yake ana watoto 4. Wasichana wawili, vijana watoto 4.
Umesema tuache hapo kidogo tutakuja.
Sawa.
Umesema ya kwamba umemlea katika kanisa la UPC.
UPC. Nikamsomesha kwa Lukohe Primary School.
So pale UPC wewe mwenyewe wewe ulibatizwa pale, mmelelewa pale wewe mwenyewe mpaka na familia yako ya nyuma?
Kwa UPC. Hao watoto wangu wote walikuwa watu wa UPC. Na mimi na mama yake tulikuwa watu wa ACK.
Oh, sa kwa nini wewe ulikuwa ACK na wao walikuwa kanisa lingine tofauti?
Wakati walikuwa wakubwa wakasema sisi tunapenda dini ya kupika ndumba. Tuku, tuku, tuku. Hiyo unajua ACK ni yetu ya ne mu ve se che basi. Ndio wakaenda huko, nikasema kanisa ni kanisa. Sasa hao wakawa wafuasi wa UPC, mimi ni ACK.
ACK.
Up to now.
Hawakutaka ile kanisa yenye ya pole pole.
Ya pole, wanataka kanisa ya kufurahisha.
Mm. Okay.
Ndio wakaenda UPC.
Mm.
Yes.
Ati wewe nimesikia ukiimba, wewe unakuwaga mwimbaji pale kanisani?
Kanisani.
Mm.
Mimi ni mzee, najua kuimba wapi.
Si tulikuwa umeanza kuimba.
Ni kuomba, si ndio mimi nakwambia kuimba mimi najua.
Mm.
Lakini
Tuimbe kamoja. Hebu tuimbe kamoja.
yoyote.
Eh.
Baba, unajua wewe unanipenda Mungu, unajua wewe unanipenda mama, unajua wewe unanipenda wote, unajua nyinyi mnanipenda wote, mnajua nyinyi mnanipenda. Haleluya.
Haleluya. Ama tunasema aje amen. Yes, sawa sawa kabisa. Sasa umesema ya kwamba wewe hiyo ndo kanisa ambayo ulikuwa ambayo ni ACK.
ACK mpaka saa hii.
Alafu baadaye walivyofika umri gani ndo wakasema kwamba wao wanataka kwenda ile kanisa ya ngoma?
Walikuwa si mimi naambia wao walikuwa wote wameoa, walikuwa wameoa.
Ah.
Wameoa wako.
Wameoa wako katika nyumba zao.
Yes.
Mm.
Kijana wangu wa kwanza ndio ule kaburi, ndio naona ile pale mwenye nyumba hiyo.
Mm. Mm.
Wa pili mwenye nyumba hii.
Mhm.
Huyu ndiye anafuata mwenye nyumba hii.
Ya nyumba ya Zablon yenyewe iko wapi?
Hana nyumba hapa, yuko wapi?
Inakuwaje hana nyumba nyumbani?
Amepotea, utajenga saa ngapi?
Mm.
Huyu Zablon alipotea, mimi kukosa kujua yeye yuko wapi. 2016 up to now ni miaka ngapi?
Mm.
7.
Mm.
Hatujui.
Hamjui penye yako.
Hata hao mandugu zake hawajui.
Mm.
Ndugu yake huyu mkubwa ule alikuwa anasaidia mimi kumsomesha.
Mm.
Wakati alikufa 2019, alikuja matanga yake wapi? Hakuja.
Hakukuja.
Wakati nilifanya makumbusho ya mama yake huyu, hakuja.
Mm.
Maana yake alisema imani yake inakataa.
Sawa sawa, turudi pale penye umesema ya kwamba sasa Zablon ametoka nyumbani, amemaliza kidato cha nne, ameenda sasa kujitafutia.
Form 4. Yes.
Kwa nini hakuendelea na masomo yake from form 4?
Nguvu za school fees.
Au kukuwa na school fees?
Mimi nilikuwa mfanyikazi tu wa Hindi huko namna hii.
Mm.
Sikuwa na namna ya kumwendesha mbele.
Na kumwendeleza kwenda college ama university.
Angeendelea.
Alipata grade gani? Alipata grade gani?
Grade B.
Alipata B.
B.
Eh.
Yes.
Alikuwa mwerevu sana.
Alikuwa mwerevu.
Alikuwa amepanga kuwa anataka kuwa nani ama kusomea taaluma gani akiwa mkuu, labda pengine kama angeenda university ama college.
Yeye alikuwa tulikuwa napiga sura akasema nikiwa vizuri mimi nitasomea niwe mwalimu.
Oh, alikuwa anatamani sana kuwa mwalimu.
Nakuwa mwalimu.
Mm. Kuna watu wengine hapa ambao ni walimu.
Hapa kwangu mwenye hii nyumba ule anafuata ni mwalimu Nairobi. Yes.
Oh, so yeye pia alikuwa anatamani sana kuwa kama ndugu yake.
Yes, hata yeye alikuwa anatamani kuwa mwalimu.
Okay. Alivyotoka akimaliza hiyo form 4 sasa akaenda wapi?
Ndio akaenda Nairobi kutafuta,
Ndo Nairobi sasa alienda kibarua akafanya gani? Ni ya kibarua kipi haswa?
akaanza kibarua kwa Nakumatt ile iko ukielekea Embakasi, hiyo inakuwa sijui barabara gani hii.
Oh, okay. Mm.
Yeah.
Akafanya kazi huko kwa supermarket.
Akafanya kazi,
Alifanya muda gani?
alifanya karibu miaka 7 hapo, kibarua ikaisha.
Mm. Mhm.
Akaniambia, baba, kibarua yangu tumesimamishwa, kibarua imekwama.
Mm.
Basi ni akaniambia sasa, nikaambia wewe kibarua ni kawaida. Hata mimi nilikuwa mfanyikazi wa Nairobi 45 years mimi.
Mm. Mm. Mhm.
Nikaambia wewe vumilia, Mungu akipenda utapata kibarua ingine.
Mm.
Basi akakaa huko, hakuja huko.
Mm.
Sasa kukaa huko akafungua biashara ya kuuza vitu hapo Gikomba sokoni, akaendelea vizuri sana.
Mm.
Sasa wakati alianza hii biashara mpaka saa hii hajakuja hapa. Nikaambia Yesu, ukuje ujenge kanyumba hapa, hata kakiwa kanyasi nyasi ndio hii niko nayo.
Mm.
Akaniambia mzee, nitakuja tu, bado najipanga. Hana nyumba hapa na ana familia.
Mm. Mm.
Namna hiyo.
Sasa huo wakati ameoa, ako na bibi, ako na watoto, umesema wanne.
Wanne.
Ilikuwaje sasa ndo ikawa hakai na bibi yake na yeye mwenyewe hayuko tena?
Wakati ile kitu ilifanya akai na bibi yake, nilisikia tu kusikia. Sasa niko hapa nyumbani, nikasikia kijana yangu ameingia kwa dini ingine, sikujua ni dini gani.
Mm. Mm.
Na wakati aliingia hiyo dini, akaambia huyu bibi yake, "Ufuate mimi tuwe kwa dini mo."
Dini moja.
Bibi yake akaambia, mimi dini yangu ile tunajua kutoka uoe mimi ni UPC.
Mm.
Ni dini gani unasema niende?
Mm.
Sitafuata wewe.
Mm.
Na huyu akasema, umekuwa kichwa kubwa, kama hutafuata mimi sitakaa na wewe.
Na.
Wakakosana, akamfukuza na watoto pamo.
Mm. Sasa huo wakati bado wanaishi Nairobi.
Sasa wako Nairobi tu.
Mm.
Wakamfukuza. Sasa bibi akaanza kuhangaika tu nasa na watoto nini nini. Huyu ndugu yake huyu mwalimu ndio akaenda mbio, ndio akachukua huyo bibi akaambia yeye, mimi siwezi kuingilia mambo yenu, muende kwa polisi.
Mm. Mm. Kwa polisi.
Polisi ndio itajua nani yuko mako. Kwa kweli alienda polisi.
Mm.
Wakati aliingia polisi, wa bibi yake alienda huko kwa polisi na watoto, alilala kwa jirani kama amefukuzwa. Asubuhi yake ndio akaenda polisi na watoto. Na wa polisi wakamuuliza, unajua namba ya bwana yako? Ndio, lete. Wakawapatia, wakampigia simu. Wewe naitwa nani? Zablon Atanda. Utatakikana hapa haraka, ukichelewa utaona. Kwa ukweli alienda kwa polisi, kwa polisi.
Mm. Kwa polisi. Mm.
Kufika huko kwa polisi, wakamuuliza, unaona hii mama anakaa, unamjua? Ndio. Ni nani? Bibi yangu. Na hao watoto, watoto yangu. Na unajua wako hapa sababu gani?
Mm.
Ah, mimi sijui. Aha. Na huyu bibi yako unajua sababu gani amekuja hapa?
Mm.
Akasema bibi yangu huyu ni kichwa kubwa, asikii maneno
Akaambia hivyo polisi.
asikii maneno yangu.
Mm.
Wakaambia huyo mama, mama wewe sema ni nini, sababu gani ulikuja hapa? Ndio mama akaanza kueleza, nilipikwa na bwana yangu usiku yote, akanifukuza, akanifungia kwa nyumba na watoto. Kwa sababu gani? Nilikataa kufuata dini yeye kwa dini yake hii, ndio sababu nilipikwa.
Mm. Mm.
Sababu gani ingine? Ati kwa sababu mtoto yangu huyu msichana alikuwa hapa, alikuwa anakunywa chai ikamwagikia kwa mguu hapa, kwa bahati mbaya akachomeka.
Mm.
Sasa nilimpeleka mtoto hospitali, akatibiwa, akapewa, akawekwa dawa hapa. Huyu ndugu yake akanunua dawa ingine akamletea kuweka hapa.
Mm.
Wakati huyu kijana alikuja akakuta mtoto ana hiyo dawa imepakwa kwa mguu, akasema nani aliweka hii kitu hapa? Mama alinipeleka hospitali na ango ameniletea dawa ndio ameniweka hapa mahali nilichomeka. Akachukua maji akaosha hiyo mguu, akaosha kabisa.
Mm.
Akaenda kwa nyumba akatafuta. Mimi hii niliambiwa, si ati mimi nilikuwa huko.
Mm.
Akachukua hiyo kachupa kalikuwa kadawa mama yake alikuwa ameweka hapa kwa kabati, ni mama yake alikuwa ametoka kutafuta kitu kama maziwa ya chai asubuhi tu hivi. Akapika kwa mahali mnaoshea vitu mna hapa kwa sink, kakapasikia huko akipiga kelele, idawa hataki hii vitu ilifanyika.
Hapo kwa sink. Mm. Hiyo ni dawa sasa. Mm. Mm.
Ndio sababu akasema sitaki, nilisema mtoto akiwa mgonjwa asipelekwe hospitali.
Mm.
Ya pili, usipeleke mtoto hapa ata anatoka hapa naenda shule. Nasikia hiyo maneno, ndio sababu ilifanya akampika.
Mhm. Mm. So huo ni mwaka gani sasa ambao aliweza kujiingiza kwa hiyo dini?
Sasa hapo siwezi kujua mwaka, ndio mimi nakwambia, ndio mimi naleta story.
Mm. Mm.
Wakati hiyo mambo ilifanyika, Wachana hii ya Mombasa, hii sasa ndio mimi nakuja. Hiyo hii kitu aliingia kitambo.
Mm.
Sasa wakati alikuwa hapo hivyo, polisi wakamuuliza akasema the same. Polisi akasema wewe unasema ati mtoto asipelekwe shule. Kijana, ulisoma? Ndio nilisoma. Ulifika klasi form 4. Nani alikusomesha? Baba yangu. Na kama baba yako hakusomesha wewe, ungejua hii kitabu unashikanga imani yangu. Ungejua hii barabara natoka Isili naenda wapi? Wewe mshenzi wa wapi? Rudi weka hii mtu ndani.
Mm.
Ndio akawekwa ndani. Ikafika wakati ya kuenda kotini. Wakati alienda kotini, bahati mzuri akakuta jaji alikuwa mama. Huyo mama ndio tena akasema huko the same thing. Huyo mama akasema ndio unasema unanyima watoto haki yao, ni wewe ulisoma mpaka form 4.
Mm.
Nitakuweka ndani, utatoka huko kama hii watoto yako wamekuwa wazee, ama ukufe huko. Kama uta change siku ile utakuja hapa kotini ndio utajua.
Mm.
Akarudishwa ndani, ndio alikuwa huko.
Mm.
Lakini huko kwa seli unajua kuna kuwako na matapeli wale wanajua.
Mm.
Walimfundisha, ukisema namna hiyo utakufia hapa.
Mm.
Wewe ukirudi useme sijui kitu gani nilifanya ili uachiliwe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kweli alienda siku ya kuenda kotini akasema sijui kitu gani nilifanya, nimewacha hiyo maneno, sitarudia.
Sitarudia tena. Mm.
Sasa wakataipu vitu yote nini nini, akaweka sign kopi ikawacha kotini, kopi kwa polisi, kopi kwa bibi yake, kopi kwa shule alikuwa nasoma.
Mm. Mm.
Wakati alitoka nje wakafikiria imechange. Sasa ndio akaona basi niko huru. Sasa ndio akaendelea. Hata huko sisi hatujuangi yeye yuko wapi. Sasa
Sasa huo wakati ambaye ametoka jela, mwanzo alifungwa kwa kipindi kipi? Alifungwa kwa muda gani pale?
Huko sikufungwa, alikuwa kwa seli.
Mm. Alikuwa tu kwa cell.
Kwa seli.
Muda gani?
Mwezi moja.
Mwezi mmoja. Mhm. Alafu baadaye akatoka. Ile kutoka alitoka alirudi hapa nyumbani ama alienda wapi?
Arudi wapi? Alitoka na akakaa tu huko Nairobi na aendelee na mambo yake.
Mm. Hakuenda kwa bibi yake na watoto.
Na bibi yake iko wapi? Ni mimi naambia wewe, alikuwa amewafukuza hataki kuwaona.
Mm. So alipowafukuza bibi hakurudi nyumbani wakati huyu alifungwa, alichukuliwa.
Hakuna. Alikuwa tu huko akisaidiana tu kufulia watu manguo nini tukazi kukulisha watoto.
Mm.
Hakukuja hapa nyumbani.
Mm.
Hiyo nilikuwa naambiwa tu nikiwa hapa.
Zablon akatoka baada ya mwezi mmoja.
Akatoka.
Akaenda wapi sasa?
Akawa Nairobi huko.
Mhm.
Sijui.
So ikakuwaje mpaka sasa akajikuta Shakahola?
Basi sasa hapo mambo ya Shakahola ndio hatujuangi mahali yeye yuko. Vile nilisikia tu matangazo ama watu wakisema ati huyu Zablon ndio akakutana na huyu mkubwa wake anaitwa nani wa Mackenzie.
Mackenzie. Lakini kabla hajakutana na Mackenzie, wewe mwenyewe mtoto wako ameshikwa, amepelekwa jela, ulienda ukamuona, ulijaribu kuzungumza na yeye?
Jela, mahali alikuwa kwa seli.
Kwa sela.
Kwa seli.
Mhm.
Wakati nilikuwa naenda huko nimuone, nilikuwa naenda Kenyatta Hospital kuangalia ndugu yake huyu mkubwa wakati alikuwa mgonjwa.
Mm.
Akaambiwa na kijana mwingine yule alikuwa anaenda kumuona huko, hata mzee amekuja kuona ndugu yako ule mgonjwa, nitamleta sasa, nimejua mahali wewe iko, amuone.
Mm. Mm.
Akamwambia yeye, usilete huyo mzee hapa na huyu ndugu yangu huyo, hawa ni shetani, imani yangu inakataa hawa watu, hata wakija hapa sitakubali kuwaangalia kwa hii kitu yetu hii. Usiwalete hapa. Kwa ukweli sikuenda huko, hata mimi sijui ni polisi gani
Mm. Mm. Wewe wakati mtoto wako anasema hivyo ulikuwa unahisi vipi?
eh?
Wewe mwenyewe ulihisi vipi wakati mtoto wako ambaye umezaa mwenyewe anakuambia kitu kama hicho?
Na nitasema nini sasa? Mimi kama alikataa nisiende kumuona, si aliona mimi kweli ni shetani na mimi ni baba yake, niliwachilia mbali.
Mm. Mm.
Hata kama ningeenda huko ningemuona, singemuona.
Mm. Ilikuwaje sasa ndo baadaye ukasikia kwamba yuko Shakahola?
Sasa hii nilisikia ati yeye alikutana na huyu mkubwa yake Kawangware. Wakati walikutana Kawangware,
Walikutana na Mackenzie Kawangware.
Mackenzie Kawangware. Na wakati walikutana na Mackenzie, kwa vile ni dini ile sijui wanajuana, wanasikia wanajuana, ndio wakati huyu alikuwa anahutubia mkutano yake, naye huyu akajitokeza na wakakutana kwa mazungumzo vizuri, maombi, tuseme maombi yao. Ndio akasema basi nimefuata mfuasi wangu. Ndio sasa huyu Mackenzie akamchukua, wakaenda naye wapi?
Nini yuko Shakahola?
Mombasa. Sasa ndio huko ndio amekaa. Hii mambo ya kujua hii mtu yuko huko ni hii maneno. Hata nani alikuwa anajua amekutana na mtu Mackenzie hata yuko wapi. Sasa ndio tulianza kujua. Nilipigiwa simu na jamaa mwingine kutoka huko ng'ambo, akaniambia tunasikia mtu anatangazwa anaitwa Zablon wa Yesu. Na si huyu si mtoto wako huyu alipotea miaka yote huyu. Nikasema hapo sijui. Ndio wakaniambia tumeangalia kwa hizi simu zenyu hii kubwa hii, tukamuona huyu ni Saba akiwa na pingo hapo. Ilinibidi jioni. Ai, nikatoka hapa nikarukia hapa, nikaenda kwa mzee mwingine, nikaenda kuangalia kwa hiyo simu. Kwa ukweli akanifanyia namna nini, nikakuta si huyu ni mtoto wangu ndio huyu. Ameweka pingo kamekaa tu. Haya, akasongeza, ndio huyu askari wameshika huku huku, wengine nyuma. Nikasema huyu ni mtoto wangu, anajiita Zablon wa Yesu, ni Zablon wa tano. Nikaenda kwa ndugu yangu huyu huyu huyu, hata yeye yuko na hiyo simu, akanionyesha, nimeona huyo mtoto ndio huyu. Na hii ni mambo gani? Sasa hapo ndio tulijua kumbe huyu mtoto yuko Shakahola.
Shakahola.
Sisi hatukuwa najua.
Tena amekuwa timu msaidizi wake.
Tena wa karibu. Tunasikia msaidizi wewe wa karibu.
Hivi visa, ngoja tu niulize mzae, hivi visa ambavyo vinaendelea kwa sasa, unakuta ya kwamba mtoto wako anahusishwa na mauaji, mtoto wako anahusishwa na hii imani ama dini ambayo ni ya imani potofu haswa. Wewe mwenyewe kama mzazi unahisi vipi?
Unajua hiyo, wacha nikwambie, hii vitu unaona inafanyika, hii ni mambo upepo wa mashetani. Unajua hata hao wenye kufanya hawa hawajuangi kitu wanafanya. Unajua kabisa.
So ina maana kwa unasema mtoto wako na Mackenzie hawakujua kitu ambacho walikuwa wanafanya.
Mackenzie ndiye anajua kitu anafanya, lakini wale wacha hata mtoto wangu na wale wamekufa wote wanajua. Mtu unaambiwa ufunge 40 days na mwenye kuambia yeye amenona anasikia raha, wewe mbona huwezi kukataa? Hawa ni kama unaona mtu anakunywa mlevi anakutukana, ikifika kesho ukimuuliza, bwana ulinitukana jana? Ah, pana, sio mimi nilikuwa, pole. Kwa hivyo hawa ni kama walevi, hawajui kitu gani wanafanya. Mackenzie ndiye anajua kitu anafanya, lakini hawa hawajui chochote.
Wafuasi wake hawajui.
Nakwambia hiyo nguvu ya Mwenyezi Mungu pamoja na serikali wakichukua hatua, hawa watu wakitolewa, wakiwachiliwa, alafu hiyo shetani itoke kwa macho, watashangaa. Wacha nikwambie example ingine, mtu ile anaitwa wasimu. Wasimu akiwa wasimu, hata akiwa ndugu anakuwa ni wewe ni wasimu, anajuaga? Hapana. Unampa chakula ugali akule na anakutupia ama anakanyaka. Lakini ukichukua hii ni madawa ya nini ya ng'ombe ukimpatia na anaku, lakini ni jukumu lako kumtafutia zile utamtibu apone. Akishapona umwambie, ndugu yangu, nilikuwa nampa wewe chakula unakanyaka unatupa, na unakuwa nakula yeye. Atakwambia asante kwa Mwenyezi Mungu, sikuwa najua, asante kwa kunisaidia nikapo. Ndio mimi nakwambia hiyo sikupenda kwao.
Sasa kwako wewe, iwapo kama ungekutana na mtoto wako leo, utamwambia nini?
Mtoto wangu Akiwa namna hiyo ama akiwa vizuri.
No, saizi tu akiwa hivyo sasa wewe labda tuseme saizi mtu amekutoa hapa, umeenda pale ambapo anazuiliwa Malindi, umuongeleshe. Utamwambia nini mtoto wako?
Nitamwambia tu mtoto wangu, ulikuwa mtoto mzuri, nikakusomesha, ulikuwa unapenda neno la Mwenyezi Mungu. Ni nani, ni kitu gani ilikuleta kwa hii? Ukawacha familia yako inasumbuka kama baba hakuna. Ni kitu gani ilikuleta hapa? Sasa mwenyewe ujionie mwenyewe. Nilitaka kuja wakati ulianza hii maneno mahali ulikuwa kwa seli ukasema mimi ni shetani, shetani ashindwe, imani yako inakataa. Sasa imani yako inasaidia nini? Hiyo ndio mimi naweza ambia uwezekano niko nayo. Uwezo ni wa serikali na Mwenyezi Mungu.
Inasemekana wewe umesema kama yeye hataki na ninino serikali iweze kumchukulia hatua na imfunge kabisa. Wewe hatua zako ulikuwa umesema ya kwamba wewe unataka abaki huko shetani kwa sababu amewaita mashetani na kwa sababu pia amefanya mambo ambayo bado ameshikilia imani ambayo yeye hataki kuachilia.
Yes.
Wewe ulikuwa unataka hatua zipi zichukuliwe kwake iwapo?
Hatua isiyo zinachukuliwa, huyo ni mtoto wangu. Akiwa mlevi, akiwa wasima, akiwa nini, nataka nimtibu apone. Mimi nasema tu kama serikali ndio inalinda yeye, ndio inalinda mimi. Serikali huyu mtoto hakujua ile kitu alikuwa nafanya. Wamuachilie na discipline ya kiserikali. Wakimuachilia na discipline ya serikali, ndio ajue nilikuwa nafanya makosa hii, ata change ama hata change. Ikiwa ata change, tunasema nashukuru. Ikiwa hata change, si serikali bado iko lakini wanaweza kumsamehe.
Lakini iwapo hata change serikali ifanye nini?
Ikiwa hata change, mimi siwezi kukata hiyo kauli.
Ni sawa sawa kabisa, lakini nataka kuuliza, wewe unasema kwamba ni mtoto wako, awe mwenda wazimu awe vipi, ni mtoto wako.
Yes. Yes, ni wangu.
Lakini pia kuna wale ambao watoto wao wamefariki, kuna wale ambao watoto wao mpaka sasa hawajulikani wako wapi.
Yes.
Na kwa ushirikiano na Mackenzie mtoto wako amekuwa akifanya nao haya mambo ambayo wamekuwa akitekeleza, uhayawani ambao wamekuwa akitekeleza haswa na watu wamefariki.
Yes.
Mbona sasa unasema ya kwamba asamehewe na huku familia zingine zinalia ya kwamba sisi tumepoteza upendo wetu kwa sababu ya mtoto wako Zablon wa Yesu na vile vile Mackenzie?
Hata wale wenye kufiwa wote ndio mmoja wanawaomba msamaha. Maana yake hata huyu akichukuliwa yeye, hata akiwawa, mtu mmoja atasaidia nini na watu walikufa 100 na ninawaomba msamaha? Maana yake hakujua ile kitu alikuwa makosa ni mtu yake. Hii mtu anaitwa Mackenzie, yeye ndio mwanzilishi hii maneno, yeye ndio anajua kitu ile alikuwa nafanya. Yes.
Sasa umesema kwa zile familia zote ambazo zimeweza kuathirika kwa njia moja au nyingine, unaziomba msamaha
Naomba msamaha kabisa kwa niaba ya mtoto wangu, tafadhali.
kwa niaba ya mtoto wako.
Naomba msamaha.
Na sasa iwapo kama huyo mtoto wako atarudi hapa na bado aendelee na hiyo mtindo, labda pengine aanze kuwa labda pengine ashakuwa ejenti wa hilo kanisa, bado aanze kurecruit watu wengine, hautaona ya kwamba we mwenyewe ulikosea kwa njia moja au nyingine?
Yes. Nitaona kama atarudia.
Lakini wewe una imani kwamba iwapo kama atatoka huko hatarudi?
Ata change, atawacha hii vishenzi.
Kikubwa ambacho labda pengine utafanya hapa ni kipi haswa kuweza kumbadilisha? Mtafanya nini kumbadilisha?
Kumbadilisha kwanza, akitoka huko tu serikali itakuwa imembadilisha tayari. Akija hapa hawezi kufanya neno kama hilo akiwa kwa boma langu hili, hakuna. Hata ingia kwa hiyo kaketi yangu ya mzee, hakuna. Aende huko na mahali atakuwa huko, wapatikane huko na wenzake wale wana nguvu kama yeye, wamuue huko, aende huko kama hatapatili, lakini akibadilisha, you are welcome.
Nitakukaribisha. Hata kitabu inasema, mimi sijui kitabu kusoma. Wanasema ule alikuwa sawa ama nani ule alikuwa anapotea, akasema baba yake alikuja akalazimisha baba yake, mpa mali. Wakati alienda na mali akakula ikaisha, akasema baba yangu ni tajiri, wache nirudi huko. Wakati alikuja akapika makoti chini, baba yake sasa alimkaribisha, mwanangu kuja mchinjie mbuzi ile kubwa. Alikuwa amebadilisha, lakini kama angekuja na mchachela, kama angeingia kwa boma ile, wangemuua akiwa huko. Ndio sababu nasema naomba msamaha wale walikufiwa wote, naomba msamaha kwa serikali yetu, na naomba msamaha kwa huyo shetani yake Mackenzie a change, na hata kama ingewezekana hiyo kanisa isionekane dunia hii. Na hata maneno hii mimi nasema, nimeshaambia wenzako walikuwa hapa, nikasema wakati yetu ilikuwa mnaita analog. Sasa nyinyi mlikuja mkasema digital. Sasa digital yenyu inasaidia nini? Wakati tulikuwa analog, ulikuwa naona hii vitu ya Mackenzie sijui ya nini sijui ya nini. Saa hii mambo imebadilika. Andi, mimi ni mzee, sioni macho hapa, mimi kukula hata saa hii nimemaliza kusema kweli, tunakunywa tu kachai katurungi kidogo na mapera. Bahati mzuri mapera yangu ndio hii. Sina chochote kwa boma hii, na huyo mtoto ndio angekuwa anasaidia mimi. Niko na tabu ya kutosha. Nikitoka hapa niende huko ng'ambo kutembea kidogo, siwezi kurudi hapa kwa hii barabara tumekuja nayo hapa kwa mto hii. Kuanzia saa 12:30 saa 1 utakuta vijana watoto wadogo tu, na unajua ni watoto wa shule, kila mtoto na panga kwa mkono, na unakuta mtoto anapanga na msokoto ya bangi inatoka hapa hata inafika huko, na unajua ni mtoto wa shule. Sasa mimi kamsee kama haka kanatoka kutafuta kapusa kidogo huko, panga nimelimwa kwa kichwa, msee toka hapa bloody fuck. Sasa digital gani hii yenyu hii? Analog ulikuwa naona mtu anafanya hiyo kitu, watoto wameharibika.
Digital imeharibu maneno.
Ai, imeharibika.
So kwako wewe, tukirejelea masuala ya Shakahola, ni kwamba wawe kwako wewe unaomba ya kwamba serikali iweze kumsamehe mtoto wako arejee nyumbani, na vile vile unaomba msamaha kwa zile familia ambazo zimeweza kuathirika.
Sema. Yes. Wote tumepoteza watu yao.
Unafikiria hiyo inatosha?
Imetosha, lakini hata kama inatosha, mimi nasema hivi, dunia hii kuna mambo mengi. Unaweza zaa watoto, ukishazaa watoto wote hawatakuwa nini the same. Utakuta mwingine anatoka huko ni padri, mwingine ni mwalimu, mwingine ni mchawi, wewe huko mchawi, mwingine ni mwizi, mwingine ni makaiti. Kwa hivyo ndio sababu tusiseme hata ukisikia neno ikifanyika kwa fulani useme oh, mtoto wa fulani hii. Hapana, si kupenda kwetu. Hiyo nasema ni mapenzi ya shetani.
Lakini mtu hufanya uamuzi wake mwenyewe.
Mtu ufanye uamuzi wako mwenyewe, lakini unaweza fanya uamuzi wako mwenyewe ya ubaya kama ya Mackenzie. Si ndio sababu mimi nakwambia mtoto yangu, mbona mtu anaambia wewe funga 40 days na yeye mwenyewe amenona, anakaa vizuri na familia yake, uoni?
Na sasa wewe na ukikutana na huyo Mackenzie kwa saizi, wewe unasema kwamba mtoto wako amebadilishwa na akili na Mackenzie.
Nitaambia yeye kwanza, wacha kuambia inatakikana ni mkonge kwa kichwa na hata na panga. Niambie yeye kama nani? Mimi naambia wewe ndio unaharibu mtoto wangu ule alikuwa anasaidia mimi. Sasa mimi nakufa njaa, mimi ni mgonjwa, macho hayonange vizuri. Mtoto yeye angekuwa amenipeleka hospitali ningekuwa nimepona. Wewe umechukua mtoto wangu umempeleka kwa mambo yako ya miujiza ya ushenzi.
Afadhali na hata Mackenzie unasema akuwa hapa, ataniua na yeye. Si nitamlima panga ya kichwa ama nimkonge hata nikufe naye kwa sababu ya ana nguvu kunishinda. Mbafu.
Lakini juzi juzi si tumeona mamake akisema ya kwamba mtoto wake hana hatia na mtoto wake hawezi fanya kitu kama hicho.
Mama yao gani?
Mamake Mackenzie.
Mama yake. Ni wewe unasema nini? Nakwambia hakuna mtu anaweza sema nini ati mtoto yangu ni mbaya ama nini nini.
Kama vile wewe unavyosema.
Kama vile mimi nasema lazima amtetee.
Lazima utetee mtoto wako.
Na Mackenzie si ati huyo mama yake anasema tu ni anajua ni miaka ngapi amefanya hiyo vitu. Si ni miaka na amepoteza watu ngapi, na inaonekana makaburini vile wanazika watu nini. Ni mbona tena, wacha niambie kitu ingine, mtu kama anafariki, kama watu yangu wamekufa hapa, mtoto yangu, mama yake, whatever and that, eh? Mtu akifariki, si mnaenda kuchukua permit kwa sub chief, assistant chief. Hiyo permit wale watu wanazikwa huko Shakahola hakuna sub chief. Ni permit gani wale watu inatakiwa serikali ulize huyo Mackenzie atoe hizo permit zote zile zinatolewanga watu wale walizikwa wote, kama ni mzuri. Kama mama yake anasema mtoto yake ni mzuri, wale watu walikufia huko, ingiwa hata kama naona ni kanisa mzuri, mbona kifo iko kama mtu alikufa, mbona achukue mfuasi wangu alikufa ni fulani fulani, atatoka ile fulani apelekwe kwao. Wewe unakubali kuzika mtu ule hujui kwao, ule mjui ni nani na anatoka wapi? Nani aliandika hiyo permit ya kuzika hiyo mtu? Na nani alisema watu wakikufa watu wanazikwa kwa kaburi moja watu 7, 5, 10? Unazika umbwa ama unazika watu? Swali yangu ndio hiyo. Kama Mackenzie ni mzuri, mzuri ya wapi?
Ungekutana naye ungemuuliza hayo maswali yote.
Ningemuuliza hiyo maswali yote na akose kunijibu kwa sababu yeye ni kijana, nimshike kwa koo tuanguke chini, watu waniamue. Shetani ashindwa. Haleluya.
Ah, Amina.
Amina. Eh?
Wa, leo umeniweza.
Eh? Ah, huyo mtu pala. Wachana hao wengine tunasikia kwa maredio wakina nani, wakina Ezekiel, whatever. Hao wengine sisi hatujui mambo yao. Hata kama wanajuana na yeye hatujui. Lakini tunasema huyu mtu amemaliza watu. Eh? Wewe unatanganya mtu, eh?
Wewe kikubwa ambacho unataka labda pengine serikali iweze kumfanyia Mackenzie ni kipi?
Huyo Mackenzie wacha mambo kitu mnafikiria. Mimi nakwambia huyo Mackenzie ndio aliharibu, hiyo aliharibu dunia. Wale watu walikufa wote ni dunia. Ujue wale watoto wamekufa wa mama wa nini. Hata tumesikia kwa story ya magazeti whatever and that inasema kuna wengine walikuwa wanafanya kazi mzuri huko Air Force, airport. Waliuza vitu yao ati wanaenda kuwaombewa, wamekufia huko wote. Si aliharibu mambo ya dunia yote. Sasa mambo nilisema huyo mtu anaitwa Mackenzie, kanisa yake kwanza mahali ilikuwa imejengwa ichomwe na isijulikane dunia hii mpaka milele, iende kabisa.
Naye mwenyewe serikali imchukulia hatua gani?
Serikali ndio inajua.
Kwako wewe unaweza pendekeza, maana wewe unasema wewe ni mmoja ambaye umeathirika.
Afungwe. Mackenzie afungwe. Akifungwa atatoka huko. Hiyo ndio discipline nilisema. Akifungwa, unajua ukifungwa ukitoka huko utatoka huko kama wewe iko ni mtu mwingine. Umerudi kwa mambo ya kanisa kamili, umekuwa mwokovu mzuri.
Lakini watu wengine hufungwa na wanapotoka huko wamekuwa yani hardcore yani.
Kama umefungwa ni umetoka huko umekataa kabisa, anyongwe, akufe, wammalize. Zamani mtu wakati alikuwa anafanya makosa wakati wa ukoloni, Ulikuwa unapelekwa kwa seli unafanya ile kitu ilikuwa inaitwa kinyonge hiki.
Mm. Mm.
Sahi.
Lakini haya yote kama unavyosema nyongwe, haya yote ambayo wamekuwa wakitekeleza, wamekuwa wakitekeleza na mtoto wako.
Yes. Mackenzie
Si haya yote yenye unasema haya wamekuwa wakisaidiana na mtoto wako.
alikuwa na yes, ndio sababu mimi nasema hivyo, kwa sababu kama sio yeye mtoto wangu angejua hii maneno alikuwa anafanya.
Mm. Mm.
Si yeye ndiye alimfundisha?
Mhm. Mm.
Nani alikuwa anamfundisha?
Mm.
Tangu mtoto wangu alikuwa hapa, alikuwa anajua watu kunyonga watu ama kusomea watu wakikusikwa. Yeye ndiye nani alimfundisha?
So katika familia yako hakuna mtu ambaye ashaiua mwingine.
Auwe kwa sababu gani?
Si kwa sababu labda pengine hiyo damu inamfuata.
Nani? Hapa kwangu ama
Mm.
uue mtu?
Mm.
Mtu alikufa ugonjwa.
Mm.
Mama yake ndio huyo alikufa ugonjwa. Ndugu yake huyo alikufa ugonjwa. Alikuwa anafanya kazi kubwa Nairobi.
Mm.
Alikufa kwa ugonjwa. Hapana, uwe mtu yake. Kwa familia yetu hii yote, hao mandugu zangu ndio hao wote. Nani aliua mwingine hapa? Hata tunakaa kwa imani.
Mm.
Hakuna mtu hata mambo ya kukombana ya kusema maneno gani nini nini hakuna. Sisi tuko na imani ya Mungu.
Mm.
Mambo ya ushenzi sisi hatuna.
Kumekuwa na pendekezo ya kwamba kwa saa hizi kuna makanisa ambayo yanachipuka, makanisa ambayo yako na imani potofu, makanisa ambayo haieleweki inatoka wapi inaelekea wapi. Wewe kwako wewe ungependa serikali ifanye nini haswa katika kudhibiti haya makanisa ambayo yanatokea kila mara?
Hapo ndio umesema vizuri. Hata hiyo neno nilisema kwa wale waandishi wenzako wa kwanza, makanisa ile imekuja saa hii ndio imeharibu dunia. Na tena naweza laumu tena serikali.
Serikali imefanya nini?
Nalaumu kwa sababu gani?
Mm.
Unajua wazee wa zamani walisema pesa iliua, shilingi iliua Yesu, pesa iliua Yesu.
Mhm. Mm.
Mtu analeta kanisa si inatakiwa uende ujiandikishe upewe nini ya ile sensi ya kanisa.
Leseni. Mm. Mm.
Saa ile wanampa mtu umetoa umeweka kanisa fulani, wanajua inaitwa sijui New Shina Free what New Glucose Benya nini nini nini. Hiyo wakati hiyo kanisa imekuja, utasikia ukifika huko, huyu ndio bishop, huyu ndio pastor mkuu, huyu ndio mama kanisa, huyu ndio mama assembly.
Mm.
Hao watu wote walienda training wapi?
Mm.
Mtu ukiwa unataka kuwa kazi yoyote, uwe mwalimu uwe ni si unaenda training ama college.
Mhm.
Ndio sababu nalaumu serikali.
Wanasema ni wito, Mungu amekuita.
Hakuna cha Mungu amekuita. Wakati unakuwa mwalimu, si Mungu anakuita, so unapelekwa college miaka fulani ndio umalize utoke kwa wito wa mwalimu, unapewa certificate.
Mm.
Saa hiyo ambia hii makanisa umesema imekuja mingi hii yote, serikali ichukua hatua itembee kwa hiyo makanisa. Wewe unaitwa nani? Mama Assembly. Ulikuwa college ya wapi? Nyang'ori ama Chavakali ama wapi?
Mm.
Anani atakueleza hiyo?
Mm. Hakuna.
Alafu ndio sababu nalaumu serikali, hapo ndio inakuwa makosa kidogo, lakini nimesikia mwito wa serikali vile ikiendelea na uchunguzi hiyo, afadhali makanisa itakuwa makanisa ile tulijua zamani, hata ingine nikisahau, tulijua ni makanisa karibu 5, 6, 7: Roman Catholic, Jeshi la Wokovu, SK, Church of God, PAG, ziko kanisa fulani, lakini hii vitu mingi imekuja, hii inatoka wapi?
Mhm. Mm.
New Life Gospel, New Pentecost Class, New sijui nani blali wewe, ati kwa sababu ni pesa unatafuta na utajiri.
Mm.
No,
So unasema hizi makanisa zimekuja tu kujitajirisha.
Ni utajiri tu wanatafuta. Ni kitu gani wanaomba hapo?
Mm.
No, always wa kina mama nayo ndio bure kabisa. Mama si unaona wengi ndio walikufa huko na watoto yao. Mtoto akiwa mgonjwa, tunaenda kwa pastor fulani, tumesikia ukienda huko unaona tu Yesu unapona haraka, watoto hawatakufa. Badala ya kupona ndio wamekufa wote huko.
Eh?
Wameenda Jerusalem
Jerusalem ya wapi? Nani alienda hata Jerusalem?
ya Shakahola.
Shakahola.
So walisema Jerusalemu ya Shakahola.
Leo Shakahola.
Mm.
Kwa hivyo hiyo kitu ya Shakahola itolewe, hiyo kanisa ipigwe marufuku, waende kwa makanisa ile yote imekuja mingi hii, wachunguze waone hii kanisa inaitwa nini, hii pasta alisomea wapi, mama assembly, mama kanisa, sijui nini.
Mm. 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 Mm.
Hapana kutafuta tu pesa utajiri, ati unaitwa wewe ni nani?
Mm.
Hapana, alafu mnaangamiza dunia.
Mhm.
Unaona hiyo maneno eh.
Sawa sawa kabisa. Na labda pengine kama unaweza tazama pale, wapatie neno lako la mwisho.
Pale kamiti, si nimesema neno la mwisho yote ile nimekueleza.
Mm.
Mimi nataka tu serikali imsamehe mtoto yangu atoke, atapata kuchange ile maneno alitanganywa na huyu mtumishi anaitwa nani huyu kutoka Shakahola huyu. Naomba msamaha wale walipoteza watu yake wote, si kupenda kwao. Makosa mkubwa, mtu mwenye makosa mkubwa ni huyu pasta yao Mackenzie, ndio aliletea hii watu shida.
Mm.
Hiyo ndio neno tu niko nayo, hakuna ingine.
Mhm.
Na tena mimi sina uamuzi na sina nguvu, nguvu na ni ya serikali.
Mm.
Serikali ndio inalinda Mackenzie, ndio inalinda hata mimi kama mzee wa tabu tabu, ndio inalinda kila mtu. Wewe ukiamua hata saa hii unifunge milele, shauri yako. Ukiamua unisamee, shauri ya serikali. Mimi si muamuzi, lakini hiyo ni maombi yangu, naomba imefika hapo.
Mhm.
Haleluya. Kama mimi mzee Cleopa Atanda walioywa.
Yes. Okay.
Haleluya.
Sawa sawa, huyu amekuwa ni mzee Cleopa Atanda akielezana tu kwa ufupi kuhusiana tu na maisha yake na watoto na yule mtoto wake ambaye ni msaidizi wa karibu wa Paul Mackenzie.
Aya, mzee Cleopa. Kwa ufupi tu. Yes.
Kama tulivyosema ni kwamba tutaendelea kutembea vijijini hadi mijini kuweza tu kuwaletea ni simulizi tofauti kutoka kwa wakazi wale walioathirika na vile vile wale wakazi, semi zao, tutake kujua tu ni kipi haswa wanafikiria kuhusu swala hili la Paul Mackenzie na mauaji yaliyotokea eneo la Shakahola. Kutoka hapa kwangu mimi sina la ziada, naitwa Violet Auma.